Basi ni katika hatua ile kwa bora zaidi, hii inaizungumzia ile hatua ya 26 ya Belada, na mimi ni mtoto Mamushka, the Viper, Mapi DJ, Supernatural Voice, the Voice of Africa, the King himself, the King of Voice. Taratibu mdogo mdogo nazidi kupeleka mbele zaidi. Yes, endelea kunicheki kwa njia ya WhatsApp ama kawaida kwa nambari ya simu ya 0713098636, lakini pia niko kule Instagram, yes, kwa jina la Mapi DJ, lakini pia niko kule Facebook kwa jina la Mapi Voice, niko TikTok, niko Snapchat, kila sehemu niko tu mimi, hakuna sehemu ambako sipo. Yes, na kote huku ikiwa lengo ni kufanya kuweza kuwa karibu zaidi na ewe shabiki yangu. Niko pia kule YouTube kwa jina la Mapi DJ. Pia movie hii uzuri wake nakaa kule YouTube, basi ukiwa na chombo chochote kile ambacho kina uwezo wa access internet, basi inakuwa ni burudani zaidi. Karibu sana. Lakini hii movie unaweza ukaipata kwa njia ya link, pia kwa njia ya WhatsApp, Telegram, Imo ama kwa njia ya email. Karibu sana, hatua bora ya 26 ya Belada.
चलना सिखाया।
İstanbul'da doktor kontrolünü yaptıracağız.
Haya, Azam alikuwa na kazi ya kukwepesha kila mazungumzo ya baba ili yasije ya karibu hapa, akaja kuleta masuala ya uchumba wakati ye bado bana, hata ile kumapproach mtoto mzuri hajamapproach bana, sasa inakuwaje?
Sokak.
Lakini mama lengo la kualika hawa anataka kujua, je, Azam, kwa sababu mbona Azam yuko karibu na yule nani yule, nimemsahau jina lake, yule kule jambazi yule, Kagdas huyo huyo, unaona? Sasa anataka kujua.
Siz bilirsiniz.
Alimuuliza kama mtaa kuna wezi, akasema uwezi wizi hapana.
Falan olur mu?
Ulishawahi kuona kitu kama hicho labda pengine? Azam anashangaa wizi. Anasema hapana bwana, huu mtaa wetu huwezi kuwa na wizi na wala sijawahi kusikia jambo kama hilo.
Olmaz mı?
Kweli ni hivyo. Sasa uwe huyo mwizi atokee wapi? Mko na kamishna mkubwa hapa. Kamishna wa polisi huyu bwana. Na kingine sikiliza, sisi sasa hivi tuna uhusiano. Sisi sasa hivi ni tuna mahusiano mazuri. Mahusiano? Mahusiano, unashangaa mahusiano tumeanza lini tena? Yaani anamaanisha kwamba baba yangu anamaanisha kwamba sisi kwa sababu tumekuwa ni majirani na mmetukaribisha, kwa hiyo tunakuwa kama ndugu vile, kama ndugu. Hasa bwana, kazi ya kusafisha kila anachozungumza papa. Lakini mama alishajua tayari hapa kwamba hapa hakuna kitu.
Sen ne
Kwa hiyo Tayfun, nataka ile jambo tulipeleke haraka haraka.
biraz hızlı.
Nataka ile jambo tulipeleke haraka haraka ili tuweze kulimaliza, lakini anamzuia nini? Unanizuia nini?
Bu işler
Anasema sijaelewa unamaanisha nini? Yaani unamaanisha nini? Jamani, hebu niwaambie kitu kimoja. Hii bekabu ambayo hii mambo mmepika hii kebabu hii ni nzuri sana. Mnaweza mkaniongeza kweli? Hii si ngoja nikakuongeze basi. Wameipenda. Kaamua kuzuka kwa design kama hiyo. Lakini sasa Leila anapokea message.
Sen bir şey istiyorsun.
Anapokea message ambayo katumiwa na Badi. Unamkumbuka Badi? Badi Ugali, yule ambaye aliyemuokoa kule. Akaambia bracelet yako ninayo, naomba uje tuonane. Bracelet yako ninayo, naomba tuje tuonane. Akaanza kutetemeka, akamwambia Leila, uko sawa kweli? Leila anaanza kuogopa.
Parmak izi tamam baba.
Akamtajia, akamtumia message wakati amemuokoa pale, ilikuwepo hivi, wakati amemuokoa huyu jamaa alizinduka na alimuona anachukua alama za vidole, fingerprint. Alimuona na alimwambia fingerprint tayari baba. Sasa akamwandikia hii message, fingerprint tayari baba. Akamwambia Leila, uko sawa kweli? Leila uko sawa? Leila hayuko sawa, utolee wapi?
Teşekkür.
Huyu kaleta pilau sijui kebabu sijui anajuaga mwenyewe hapo, lakini Leila tayari kashavurugwa. Leila anatetemeka. Yes, na baadhi anachotaka anajua kwamba huyu mtoto ndiye aliiba zile pesa kwa sababu alimuona wakati anafanya process zote za kuchukua fingerprint. Leila alifanya kosa hilo tu na alidondosha bracelet yake. Unaona mambo jinsi yalivyokuwa. Haya ni hatari hatari, mambo ni barabara.
Mesaj yaz. Önemli. Yazmazdı.
Sasa kuna jambo gani tena sasa jamani? Mimi natoka mara moja, mwanafunzi wangu amenipigia simu. Sasa sikiza wapi?
Öğrenci.
Mwanafunzi wangu anaandika message.
Kızım ne oldu?
Ni usiku lakini sasa hivi.
Oldu söyle.
Uko sawa kweli? Baba, tutazungumza baadaye. Tutazungumza baadaye. Ni kama vile mtu ambaye amepanic hivi. Sasa mkaliona hili, hajiuliza huyu Leila na nini?
Başına akşam acayip.
Sasa jamani, mtoto wa kike anafanya kazi usiku kweli? Sasa jamani, msijali, ngoja kwanza niende mara moja, nimpeleke popote panapo.
Ben.
Nenda bado umpeleke mwenzako.
Gece gece.
Akaambia kimetokea nini usiku?
Bu insanlık hali.
Anasema ni hali tu ya kibinadamu jamani, ni hali ya kibinadamu.
Evet.
Anasema inatokea. Leila unajua anawapenda sana wanafunzi wake sana.
Öğrenci
Kwa hiyo kapata mwanafunzi kamtumia message. Kwa hiyo ni hivyo.
elleri.
Lakini mama mkubwa hapa sasa kula haraka haraka tuondoke bana. Kura tuondoke. Hana hapo naona kama sielewelewi hivi. Leila anaingia ndani ya gari faster.
Kuwahi kule ambako alikuambiwa aende kwa ajili akaonane na yule mtu ambaye yuko na bracelet yake. Azam anataka kwenda na Leila, lakini Leila na roki mlango, hataki kwenda na Azam. Unaona eh? Leila, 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 Leila yule Leila ni safari, Leila ni kibati. Lakini Azam aliona si shida, alibidi achukue gari nyingine. Wakati huo Milek anashuhudia kwa mbali hao wapenda nao. Akaambia Kagdas, Badi tumemjua wapi alipo.
Badi'yi bulduk. Fare. Konum.
Location yake inaonyesha amewasha simu yake na kuna sehemu anaonekana, sehemu ambayo anachezea mpira, playing ball. Msasikiliza.
Heriflerle
Kuna lazima atakuwa anakutana na mtu ambaye alituibia pesa.
Hepsini.
Atakuwa anakutana na mtu aliyetuibia pesa. Fanya haraka, kusanya vijana, twende. Unaona sasa eh? Kwa hiyo Badi anaamini kwamba anayekuja ni Leila peke yake, lakini anakuja Azam pia, na mbaya zaidi anakuja Kagdas. Vipi Kagdas akimkuta Azam na Leila wako pamoja na Badi? What hey. Bwana, hii inaitwa Belada, Beshim Belada. Niko katika matatizo. I am in trouble. Haya ndo matatizo yenyewe sasa Belada. Yes.
100 metre sonra sola.
Leila alifika katika location ambayo alikuwa ameambiwa, na sasa ni moja kwa moja anaanza kutafuta wapi alipo huyo Badi. Badi mtu mbadi, yes. Badi yuko hapa. Badi yuko hapa. Anaangalia, lakini kuna umeona eh? Watu wa Kagdas, yani Kagdas alishafika mapema kabla hata ya Leila, kabla hata ya Badi, umeona eh? Yani tayari alishafika ile eneo, wamepaki gari yao hapa. Badi anamuona Leila yule pale. Uzuri huu ni usiku, kwa hiyo mtu akikaa kwa mbali huwezi kumjua ni nani. Badi huyo hapa, anamuona Leila huyo hapa. Leila kamuona pia Badi yule pale, ni yule mtu ambaye aliyemuokoa. Umeona eh? Wema ajali bwana. Siku zote unapomsaidia mtu jiandae, jiandae huko mbeleni, lazima aenda kwa adui. Akamwambia Oktay, nenda kamchukue yule. Oktay, nenda kawachukue wote. Sasa mwangalie Timuli. Timuli anawasikilizia wenzake, nenda nenda nenda. Mimi nabaki na bosi hapa, namlinda bosi. Timuli anaogopa kwenda kule. Sasa bahati mbaya Badi alikuwa ni wa kwanza kushtuka akakimbia. Leila naye anakimbia. Sasa ni mkimbizano. Sasa wanakimbizwa, watu wakagawanyika, wengine wakaenda kumfuata Leila, wengine wanamfuata Badi, mtu mbadi Yugala. Aise, ni spidi kweli kweli. Badi anakimbia. Oktay huyu hapa. Wanaelekea kule kule ambako alikwenda Leila. Leila yuko matatizoni. Leila yuko katika matatizo. Belada, bahati nzuri Azam ndo alikuwa anafika. Akamwambia Leila, ingia ndani ya gari. Ingia. Japo alimkataa mara ya kwanza, lakini sasa ndo mtu ambaye anayemuokoa. Washa gari, anapofika Oktay pamoja na watu wake, anakuta tayari Leila kashaingia ndani ya gari. Na pia anampigia simu Timuri. Timuri, lete gari haraka, Timuri lete gari. Hasa huyu binti atakuwepo wapi? Mbona simu zake hapokei wala message ajibu?
Benim oğlanın
Akasema ni binti anatoka usiku kama huu kweli.
ne diyorsunuz siz?
Kijana wetu maskini ya Mungu. Asoma zungumza nini?
Daha iyi bilirsin.
Anasema kijana huyo binti yenu atamponza kijana wangu.
Bilirmişim.
Sasa sikiliza.
Senin kızını çevir.
Anasema binti usiku kama huu anaenda wapi? Sasa hakuna, sasa nizungumze ukweli bwana. Akamwambia sikiliza.
Benim
Hebu muangalie kijana wako na mimi nimwangalie binti yangu.
diyor.
Wamama wanaanza kupashana. Anasema sawa nitamwangalia, lakini kijana wangu ni mjinga, anapumbazwa na binti yenu.
De oğlan seni diyor.
Anaamua tu kwenda kwenda huko bila hata sababu, anamfuatilia tu kila wakati.
Başına bir çare.
Sasa hata sijui kwa nini yani. Lakini wakati wa sasa wanagombana huku kila mmoja akitaka mtoto wake aweze kuwa salama. Asema Azam wanakuja, endesha gari sasa sikiliza, nataka waje. Lengo langu waje, yani wasinipoteze. Akasema ni akina nani? Sasa hatujaweza kumuona. Hatujui Kagdas kwa sababu ilikuwa ni usiku, lakini tutawakamata tu.
Gömeceğim.
Amesema endesha gari, endesha gari.
İyi hadi bak.
Amesema nitawaua kama msipo wakamata. Eti mnaona kuuliwa tena.
Griye aşıkken maviler
Bwana, ni race, mashindano ya magari katika jiji la Istanbul.
şu dizde artık
Yeah. Lakini Azam aendesha gari taratibu sana. Anambia Azam, tafadhali wanatukamata. Amesema sikiliza. Lengo langu nataka ni watu wakamatwe. Nataka tuende mpaka kituo cha polisi. Kituo cha polisi?
İleride barikat koyacaklar ama
Kivipi? Sasa ndio nataka tuende kituo cha polisi.
Hayır hayır hayır.
Sasa no, hapana hapana Azam. Sitaki kwenda kituo cha polisi.
Polis ol.
Sitaki kwenda kituo cha polisi. Sitaki. Sasa kwa nini? Kwa nini unataka kwenda kituo cha polisi?
Çünkü peşinde.
Sasa hapana, siwezi kwenda. Tafadhali hao watu mimi sitaki kwenda, sitaki watanijua. Sasa wa. Kwa hiyo kumbe una mpango mingine. Unaona? Azam kamnasa Leila. Kama hutaki kwenda kituo cha polisi wako na maelezo ya kunipa. Sawa?
tamam.
Akamwambia okay, lakini tutazungumza.
Konuşacağız.
Tukubaliane kwamba tutazungumza, utaniambia kiundani zaidi. Leila hana namna nyingine.
Mambo ni matamu kweli kweli, mambo yanataradidi vyema kinoma na mimi na kuaga mapema kabisa kwamba tutakutana wiki ijayo katika picha tamu zaidi Bashim Belara, na mimi ni mtoto wa Mamushka the Viper, Mapi DJ Supernatural Voice, ambaye nililetwa katika industry kwa kazi moja tu, kukupa burudani, kukuelimisha zaidi. Yesa, na unapoangalia picha za Mapi hayo yote yapo, utaburudika lakini pia utaelimika. Chao, until next time, bye bye.
Gitsem bile hemen bir gece vakti bulur seni bütün belalar.
Beladayım yine başım belada. Belalar peşimde, unutmadım tabanca silahı.
Beladayım yine başım belada. Beladayım yine başım belada. Kalbimin buzlarını eritirdi oysa. Güneşten daha parlak bakarken hep gözleri. Rüyalar masallar ibaret yalandan. Artık hiçbir söze güvenip de kapılmam. Yaşarken ölenler feryadım sizlere. Mutluluk uzak artık kanarken şu dizlerin. Geçmişe takılmam artık, koştursun peşimden. Sen seversin seni içinde boğar tüm deniz.